Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua utendaji kazi kwenye mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam na kubaini changamoto kadhaa ambazo amesema zitarekebishwa kadri mradi unavyoendelea. Waziri Mkuu ambaye alilipa nauli na kupanda basi namba 23 yenye usajili namba T125 DGW kuanzia kituo cha feri Kivukoni na ametumia muda wa dakika 50 kufika Kimara Mwisho kwa kutumia usafiri huo.
Ni haki yako kuifuatilia na ni wajibu wako, na sisi ni wajibu wetu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hii barabara ipo katika ilani. Mimi naomba tu kumhakikishia kwamba kama ambavyo tume
Vijiji vya Choba, Pangani mjini, Bweni, Mwera pamoja na Makorola kuhakikisha kwamba wanalipwa fidia kwamba hatima ya maisha yao.
Umjui nyie? Vipi usafiri? Nzuri eh? Unapata shida? Unanyanyasa kama zamani? Naenda vizuri tu.
Lakini swali langu la pili, kwa kuwa malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba inakusanya mapato, na wilaya ya Pangani miongoni mwa wilaya ambazo zimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na mbuga ya Saadani pekee.
Taarifa ile unapata tiketi unaingia. Sawa. Nalipa shilingi ngapi? Unalipa shilingi ngapi? 200 eh? Lakini mengine tumeona mabasi ni mazuri, matumizi ndani ni mazuri, na tunachotaka sasa Watanzania waone kwamba usafiri huu tunawapa msukumo pia na watumishi wa umma watumie mabasi haya kwenda kazini na kurudi. Mabasi yao, magari yao wayaache huku Kimara, anunue tiketi kwa gharama nafuu, aende katikati ya jiji, ashuka, aende ofisini, arudi, lakini arudi akiwa bado msafi. Kwa hiyo tunataka Watanzania waone mabasi haya ni muhimu, na nashukuru wameanza kusimamia vizuri. Nataka sasa wawe makini na mafurushi ambayo yanaweza kuleta harufu kule ndani. Na nimepata taarifa kwamba wamekubaliana na hata wale wauza samaki kwamba samaki wao wawe kwenye plastic yenye mzigo juu, lakini plastic nayo izuiliwe kwenye mfuko mzuri ambao ukiweka pale na mzigo wa kawaida, kama ambavyo mtu anasafiri na begi lake, aweze kusafiri na basi letu vizuri bila kuleta harufu ndani ya basi, kwa sababu tunatarajia watu watembee vizuri, na tunataka baadaye mabasi haya yafunge vioo, wapate hewa ya ndani, kusiwe na hewa nyingine, ili abiria waweze kusafiri vizuri.
Ameridhishwa na mradi unavyofanya kazi ila ameelezwa kuna usumbufu kwenye mageti wakati abiria wanapotaka kuthibitisha tiketi zao, hasa wakati wa asubuhi kunapokuwa na msongamano wa abiria. Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Mohamed Mpinga, ambaye alifuatana na waziri mkuu katika ziara hiyo, amepiga marufuku magari na pikipiki kutumia njia hiyo hata kama ni magari ya serikali.